Waswahili wanakuambia ukistaajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni. Sasa hii leo utapata kujionea ni kwa nini hasa tumetumia msemo huu. Global TV tumepata nafasi ya kufika katika viwanja vya Sabasaba na moja kati ya maajabu ambayo tumeweza kujionea ni kuhusiana na masuala mazima ya ufugaji wa kuku. Wote tunafahamu kwamba kuku kwa kiwango kikubwa kabisa kuuzwa mara nyingi inakuwa 20,000, labda hapo imezidizidi sana. Lakini leo tunaambiwa bwana, kuku anauzwa 300,000, lakini yai lake moja linauzwa 20,000. Nataka tufahamu pengine kwa nini gharama yake ni kubwa kiasi hiki. Niko na mwenyeji wangu hapa, mimi naitwa Anna Mbawala, nyuma ya kamera nipo na Motelu. Kaka, habari yako?
Salama, vipi hali?
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Sebastian Masawe.
Hebu niambie kwanza, kwa nini ni 300,000? Kuna kitu gani ambacho ni special sana?
Ni kwa sababu kuku unavyomuona ni kuku ni mkubwa. Alafu afugi, yani asili yake ni Ujerumani. Kuku huyo akiwa mkubwa sana anaenda mpaka kilo 7.5 mpaka 6. Yaani 6.5 mpaka 7. Kwa hiyo ukiangalia kwamba hakuna kuku ambaye wa kienyeji ambao tunafuga hapa Tanzania ambao wana uzito huo. Kwa hiyo nilivyo mimi ni mkazi kwa huwa nafanya kazi kule Ujerumani. Kwa hiyo nilivyoona kule nilivyoipenda ile mbegu nilivyoiona nikaipenda. Kwa hiyo nikasema kwa nini siwaletee Tanzania? Kwa hiyo ndo nimeleta ndo.
Na kuku hawa jina lake halisi hasa wanaitwa?
Kuku huyu anaitwa Brahma. Ni Brahma. Hakuna kuku mwingine zaidi ya huyu mkubwa duniani. Zaidi ya Brahma. Yeah. Kwa kuku huyu tunamuita Brahma. Ndio.
Na vipi kwenye swala zima la ukuaji wake?
Kuku huyu anakuwa kama kuku wa kienyeji. Ila kwa huyu sasa mpaka aje atimize kabisa hizo kilo 7 mpaka umfuge kwenye mwaka 1 na miezi 8. Ndio hawe mkubwa kabisa.
Kwa hiyo mwaka mmoja na miezi 8, miaka miwili kasoro.
Miaka 2 kasoro. Ndio.
Hapo ndo anakuwa anafaa kwa kuliwa na kuuzwa.
Wanafaa kuliwa na kuuzwa. Ndio.
Na wapo jike na dume au wao wakoje?
Wanaenda pea, dume na jike. Ndio.
Na vipi kwenye uzalishaji wao?
Huyu anataga sana mayai 35, lakini ulaliaji wake ni mayai 20. Yeah.
Na yote hayo anaweza kuyamudu.
Yote anaweza kuamudu kwa sababu ana mabawa makubwa, yani ni mkubwa yani jike lake ya. Yeah.
Na vipi kwenye upande wa swala zima la chakula?
Chakula huyo anakula kienyeji. Huyo hahitaji kwamba ile vyakula vya kwenye mifuko, hapana. Huyu kama una nani pumba unamwekea mtama, choroko, mahindi, paraza, yote anakula. Yeah.
Sisi tunafahamu kwamba kuna kuku wa nyama, kuna kuku wa mayai. Sasa hawa wamejikita hasa kwenye upande upi?
Kwenye kuku wa nyama.
Kuku wa nyama.
Ni kuku wa nyama. Na kuku ni mtamu sana hata kushinda ule wa kienyeji sana. Yeah.
Testi yake hatari.
Tamu sana.
Wewe unaweza ukatupa mmoja hapa tukaonja.
Hapa ningekuwa na jiko hapa ningekupa moja, chumba tukala. Yeah.
Niambie sasa kwenye swala zima kwenye upande wa soko, soko lake likoje? Kwa sababu kidogo ni idea ngeni.
Hili soko bwana tunauza sisi sana sana tunauza online na pia tunauza sana, soko langu liko Mombasa, Nairobi na hapa Tanzania Mbeya na Mwanza. Ndio.
Na hapa tayari nchini wateja wameshaanza kuzoea kuwanunua au kidogo ni changamoto?
Sana mimi na zaidi ya miaka 6 sasa hivi. Kwa hiyo nimeshauza kuku zaidi ya 700 mpaka sasa hivi. Yeah.
Wewe kama wewe mpaka sasa hivi unamiliki kuku wangapi?
Mimi hapa ninao kuku 450 hao Brahma. Kuku 450. Yeah.
Utunzwaji wake ukoje hasa?
Utunzaji wake ni kwamba ukishamchukua kuku unaenda kumwachia tu, kama una fence nzuri unamwachia tu, anaendelea na survive kwa sababu kuku sio wa kizungu, ni kuku wa kienyeji pure kabisa. Ndio. Yeah.
Na kwa siku unaweza ukauza kuku wangapi?
Kwa siku labda naweza nikauza vifaranga labda 20, 30, nategemea na siku na wateja wanavyo nani. Yeah.
Kwa ukinunua kifaranga kimoja ili uweze kumuuza au kumla ni kama baada ya miaka miwili kasoro.
Miaka 2 kasoro.
Ni changamoto.
Ni changamoto kweli. Lakini sio changamoto yake yenyewe ina faida baadaye. Yeah.
Faida yake kidogo imechangamka.
Faida yake kidogo imechangamka. Yeah.
Una nini cha kuambia Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi? Maana sio kitu cha kawaida.
Mimi nataka kuambia Watanzania kwamba tuelimike sasa hivi, tutoke kwenye mfumo ule wa kizamani. Sasa hivi tufuge kuku, kama ni mfugaji wa kuku afuge kuku mwenye tija. Kwa sababu kuku huyu hapa ni tofauti na ule wa kienyeji. Ule wa kienyeji mmoja shilingi 10,000. Sawa. Kwa hiyo ili mpaka uje upate 100,000 lazima uuze kuku 10. Lakini mimi mmoja anauza 300,000. Sasa unaona mimi niko mbele tayari. Kwa hiyo tuelimike tu, tuje kisasa zaidi. Ndio.
Ni kipi hasa ambacho unajivunia tangu uanze ufugaji wa kuku hawa?
Mimi najivunia kwa sababu imenipa maendeleo, nasomesha watoto, nimejenga kwa kutumia kuku na usafiri kwa ajili ya hawa Brahma. Kwa hiyo amenipa maendeleo kwa kweli. Ndio.
Sawa sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Hongera kwa kazi nzuri.
Sawa, karibuni sana. Karibu sana.
Sawa mtazamaji, kama ambavyo umeweza kumsikia mwenyeji wetu ametuelimisha zaidi kwa nini 300,000 na sio 20,000, 18,000, 15,000, 10,000 kama ambavyo tumezoea kuku wengine. Hii ni Global TV, mimi ni Ana Mbawala, nyuma ya kamera ni Motelu. Bado Global TV tunaendelea kusalia katika viwanja hivi vya Sabasaba. Endelea kutufuatilia zaidi kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global TV Online, Twitter ni Global Habari.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.